Okay, wapenzi, kama mmeshaona tumeangalia jinsi ambavyo moto umehappen na jinsi kila kitu kinavyoenda, na tuje upande wa pili. Kwa nini hili tukio tunaliunganisha na Mungu? Kwa nini tunaunganisha na viashiria vya Mungu? Ikumbuka ya kwamba Mungu anapotaka kufanya kitu, aidha kibaya ama kizuri, lazima atume ujumbe. Lazima aonye watu au awaonyeshe watu. Sasa it's happen kwamba siku 4 kabla ya tukio kuna mwanadada mmoja anayeishi huko kwa Marekani, maeneo hayo hayo ya California, alionyeshwa. Yeye ni mwinjilisti, huwa anatembea, yani ni mwinjilisti afu ni nabii. Huwa anapooneshwa ananyanyuka, anaenda kuhubiri au anaenda kutoa warning hiyo sehemu, anaenda kuonya hiyo sehemu. Sasa ni mwanadada mrembo tu. Sasa hii muda mwingine hata ikimlazimu kupanda ndege anapanda, hata ikimlazimu kwenda umbali mrefu anafanya hivyo, na huku ana kazi zake binafsi. Sasa kwa mujibu wa maelezo yake anakuambia kwamba alionyeshwa hili tukio na Mungu. Akaambiwa kabisa kwamba nyanyuka ukawaambie. Sauti ilikuwa inamsumbua. Akanyanyuka asubuhi yake, ilikuwa tarehe 3. Akanyanyuka akaanza kuwaambia, akaambiwa kwamba nenda Los Angeles, nenda kawaambie watu kwamba mimi nashusha gharika, nashusha Sodoma na Gomora, naenda kuifuta. Mwanadada akaamka asubuhi akasikia ile, kwa mujibu wake anakuambia kwamba ninaua naonyeshwa, ila this time ilikuwa kama vile ni amri napewa, nyanyuka fanya, nyanyuka fanya, nyanyuka fanya. Ndo akanyanyuka akaanza kuondoka, akaanzia kwenye airport kama unavyoona hapo.
Ujumbe wa kinabii part 1. Alipokuwa akielekea Los Angeles, alikuwa kwenye ndege. Akasema hapana, ngoja nianzie hapa hapa. Kaambia jamani, habarini za jioni, najua ni muda umekwenda, lakini naomba nikupe tangazo la haraka haraka na ni muhimu. Sote tumeona ukungu mweusi ambao umeenea California. Nataka tu nikwambie kwamba hiyo ni ishara ya kinabii. Mungu anatuonyesha kwamba tutubu, tutengeneze na Yesu aliyetufia msalabani na akafufuka baada ya siku 3. Jamani, mshahara wa dhambi ni mauti. Tubu umrudie Mungu. Haleluya.
Baada ya hapo akaona bado sauti inamsukuma.
Alirudia ujumbe huu kwa mara ya pili baada ya ndege kutua kabla hata hawajashuka. Anakuambia kwamba kama nilivyokuwa nasema ya kwamba ujumbe wangu wa kinabii kwa huyu mji wa California kwamba kuna wingu zito limetanda juu ya California ambayo ni hali ya giza. Zinakuwa kama siku zile za Nuhu, Mungu alipo ufagia mji kwa mvua. Ndivyo ambavyo itakuja kutokea Los Angeles. Mungu atakuja kushusha ghadhabu. Ghadhabu inakuja Los Angeles. Jamani, tubu, utubu, utengeneze na Mungu. Mshahara wa dhambi ni mauti usipotengeneza na Mungu. Yesu alikuja kutufia msalabani, akakaa siku 3 akafufuka. Tengeneza na Mungu, mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu awabariki. Los Angeles, kuna hukumu inakuja, kuna ghadhabu inakuja kwa mji huu. Naongea neno la kinabii kwa nguvu kukuonya. Unadhani mambo mnayoyafanya Mungu hayaoni? Mnadhani dhambi mnazozifanya Mungu atazinyamazia? Kuvuta, kufanya uzinifu, mapenzi ya jinsia moja, kubadilisha jinsia, unadhani Mungu hayaoni? Mungu anasema hayo yote ni machukizo. Mungu, mnajitenga mbali na Mungu, mmejitenga mbali na Mungu, na mshahara wa dhambi ni mauti. Utapotea milele. Mungu, Yesu alishuka kwa ajili ya kutuokoa na kutupa maisha mapya. Tumrudie Mungu, tumrudie Yesu na tumwamini yeye katika maisha yetu.
na atatusamehe dhambi zetu. Na narudia tena, mji huu utaangamizwa, Los Angeles. Narudia, mji huu utaangamizwa. Sikieni. Lakini hakuna mtu aliyesikia. Alivyoshuka tu akaenda moja kwa moja mtaani na kushika spika na kuanza kuwaonya, lakini inaonekana hamna mtu aliyekuwa anajali.
Kwa nini imetokea kwamba ameonyeshwa kwamba ni huu mji peke yake? Kwa nini mji huu umeenda kuunguzwa? Kwa nini moto umeanzia pale? Kwa nini moto umeanzia pale? Pale kwenye Mungu anataka kutuonesha kwamba kama ukiingia kuangalia jinsi matukio ambavyo yanazidi kuendelea, tasnia ya filamu, movie, music yote yani center yake ni ule mji pale, na ndio maana unaona una ile alama ya nini ile nini ile alama ya iliyoko pale mlimani ya Hollywood. Pale ndio kitovu cha wasanii wote. Yani ule ndio mji wa wasanii. Japo wasanii ni wengi wamesambaa kila kona ya Amerika, lakini pale ndio pride. Yani ile ndio pride yao. Sasa wasanii, hii tasnia ya sanaa imekuwa ikibeba ujumbe mkubwa sana, aidha wa kumwakilisha Mungu ama wa kumwakilisha shetani. Ukiangalia ya kwamba mara ya mwisho kuproduce movie waliproduce 2004, ambayo ilikuwa ni ile movie ya Yesu tulikuwa tunaiangalia, tumekuwa tukiiangalia. Ni miaka sasa kama 20 nyuma, si ndio? Tumekuwa tukiangalia hiyo movie, na nyuma ya hapo walikuwa wakiproduce movie ambazo zinamhusu Mungu. Lakini shetani nao kawaahidi ya kwamba ukinifuata mimi nitakupa maisha mazuri, na ndicho alichofanya. Kwa hiyo tangu hapo ukiangalia shetani akaingilia sanaa. Kwa hiyo wanamuziki wana impact kubwa sana ya kuwakilisha na kumuonesha shetani, kumwabudu shetani. Wamekuwa wakimwakilisha kwenye muziki, angalia hata saini zao. Sometimes hatusikilizi, sisi tunacheza, nimependa wimbo fulani, wimbo huu ni mzuri, lakini ukisikia ujumbe wake umo ndani hatufuatilii ujumbe anasema kitu gani. Kuna wapo baadhi ya wasanii ambao anaimba live, anaongea mambo ya shetani live na hatujali saini zile ambazo zinaonyeshwa pale na mambo ya mashetani, hatujali, sisi tunasikiliza tu. Lakini hiyo yote ni kuitukuza ulimwengu wa giza. Kwa hiyo filamu imekuwa ya kumtukuza shetani na shetani na shetani na shetani na kuzidi mpaka machafuko yamezidi. Yaani imefika ya kwamba sasa hawaoni aibu. Kuna kamji kengine kana wanaongea kabisa kwamba hapa Mungu hatumtaki, usituambie habari za Mungu. Ni mji gani sijui, ngoja ni utafute, nitakuwekea hapo. Ushoga uko wazi, japo Marekani yote ushoga uko wazi, lakini ule ni mji ambao wani wanajikuta. Na huu mji wa pia wa Los Angeles, kwa sababu una wasanii wengi wakubwa, wengi wakubwa, na ndio ambao wako wenye nguvu nyingi, wenye powerful, ndio ambao wanashabikia mambo hayo, na hakuna Mungu anayetukuzwa pale. Umeona? Sasa ukiangalia mara ya mwisho, video moja ya mdada ni MC vile vile ni mchekeshaji, imeenda viral kabla, yani masaa 48 kabla ya tukio. Masaa 48 kabla ya tukio la moto. Hii video yake imeenda viral sana kwamba alimuongelea Mungu kama unavyosikia hapa.
Already happened in the first half, and the acceptance speeches have been on fire. Who got shouted out the most? Let's look at the numbers. All right, cast and crew are leading the way with 11 mentions. Moms are holding strong with 3 shout outs. God, creator of the universe, 0 mentions. And Mario Lopez, host of Access Hollywood, 1. All right.
No surprise in this godless town.
To date, the wildfires have killed at least 24 people and swept.
Kiukweli ni kwamba huyu dada hakuongea kitu chochote ambacho hakipo. Huyu dada alikuwa kama anatania, lakini alikuwa anaongea uhalisia jinsi ulivyo. Ni comedian, na alichokiongea pale hakumaanisha ya kwamba amemtukana Mungu, ila ilimaanisha ya kwamba wote wasanii waliokuwa wakinyanyuka pale, wa kwanza unaona, wa kwanza alimshukuru crew nzima pamoja sijui na nani nani hapo umeona. Wa pili akamshukuru sijui nani, yani walikuwa wanashukuru watu ambao wamewaweka pale, na wengine wakawatukuza mama zao, ila Mungu hakumaanishwa sehemu yoyote. Kwa hiyo hii kwenye mention pale watu wakaibeba kwa mara mbili. Mention maana ya majumba makubwa sana yale makasri, na mention maana ya kumaanisha Mungu, kulitaja jina Mungu. Kwa hiyo huyu dada aliongea pale kitu ambacho kikuhalisia kwamba katika wote hakuna mtu aliyeongelea Mungu, kumshukuru Mungu, wote walikuwa wanashukuru mambo yao. Kwa hiyo watu wakaiweka kwamba kutokana na majumba, ma mention yao yalivyoungua pale, wakaoanisha kwamba Mungu, walisema Mungu hana nyumba hata moja. Kwa hiyo nyumba ya gharama ameungua, hawakumfanya nini? Walimdharau kwa design hiyo. Ila dada alimaanisha kwamba hawakumaanisha kwa kuongea kwamba namshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, hawakuongea. Na cha pili ambacho kilienda sana viral ni hii hapa
You're going to love this. You will be popular. You're gonna be popular. I'll teach you some Catholic prayers. Oh, sorry, what? Wait, this sucks? Wait, this whole thing sucks? I'm embarrassing myself in front of Elton John? Okay, let's skip to the next song, the TV one about the penguin, the insane and the penguin. That sucks too? And no one says penguin that way? Well, how do you say it? Well, that's what I'm saying. Okay, well, agree to disagree. Okay, so move it along. All right, you're lost. Well, let's keep things moving. Here to present the award for best performance by a female actor in a
kwenye kipengele ambacho aliingia kwa mara nyingine kwenye stage, akavaa uhalisia wa papa, alafu kama vile anafanya masihala kwamba nataka nikufundishe nini njia za Catholic. Baadaye akasema kwamba huu wote ni upumbavu, ni ujinga, najiaibisha mbele ya Elton John nadhani tunamuelewa, ni mwanamuziki wa kitambo sana, ina maana naye ni mtu ambaye ni mkubwa anaheshimika. Unasikia pale akasema kwamba najiaibisha mbele za huyu Elton John, kweli? Yaani anamaanisha kwamba yani kitendo cha, unajua hapo amemaanisha kitendo cha kumtaja Mungu. Catholic ni dini, si ndio? Kitendo cha kumtaja Mungu ameona kama vile anaiangusha ile industry ya giza, kwamba najiaibisha kila kitu. Kwa hiyo niimbe nini? Bora niimbe penguin. Yani ina maana yani kumwabudu Mungu, yani kummaanisha Mungu ni bora amaanishe ndege. Penguin si ni ndege yule, bora amaanishe ndege. Kwa hiyo nayo imechukua attention ya watu wengi sana baada ule moto kulipuka, kwamba alikuongea akaongea akimaanisha akitukana na dini. Ndo kipengele cha tatu akasema ndio maana sishangai huu mji ambao hauna Mungu, yani godless city. Mungu hawamtambui Mungu wala hauna, ndio maana hakuona haja ya kumtaja, kwa sababu wana nguvu, wana power ambao wanapojua wao. Kwa hii pia imeleta nini? Ilileta attention kwa watu sana, wakasema ndio sababu hii hapo. Lakini hiyo sio sababu. Huyu dada alikuwa anawafungua macho. Hakuishia hapo huyu mwanadada, hakuishia hapo. Alichofanya baada ya kuona watu wameongea sana mtandaoni, bado akarudi kama unavyoona hapo.
Mitandao iliongea sana. Huyu ni shabiki mmoja anasema kwamba
Huyu dada Nikki Glaser ameongea kile ambacho kila mtu anachofikiria. Na kama Nikki mwenyewe nani Hollywood wenyewe walicheka, that means ni muda sasa na sisi wa kufungua macho na kuamini kila tunachokiona na kinachoendelea. Hapa hajaishia hapo, huyu mwanadada akawaambia, akaja kujibu kutokana na tuhuma, kwa sababu watu waliongea sana na kutokana na vitendo ambavyo amevifanya na maongezi ambavyo ameyafanya. Huyu dada akaja mwenyewe akisema, sikiliza, sidhani kama nimeongea kitu ambacho sio cha kweli. Hollywood wanapenda kusherehekea wenyewe, lakini pia wanakuwa wana tabia ya kuwa wanafanya mambo chini ya carpet, yani inamaanisha kwamba after party mnaoiona nyie kwenye mitandao, wao wana mambo yao ya siri. Na ndio maana alihusisha mambo ya Diddy. Kama uliangalia hii show nzima, alihusisha mambo ya Diddy kwamba Diddy alikuwa anatumia baby oil, sisi tutatumia olive oil, alimaanisha. Ndio maana hapa hichi kipengele amekimaanisha kwamba wanapenda kujifurahisha wenyewe na vile vile wanafanya mambo chini ya carpet, yani maana kwamba baada ya kamera kuna behind the scene ambayo wanakuwa wanafanya nini, wanafanya. Anaendelea kwa kusema kama utani wangu umemfanya mtu ajisikie vibaya, basi ni vizuri, maana ujumbe umewafikia na tunaweza tukaongea sasa kiuhalisia. Na vile vile kama mtu ambaye atakamatwa kutoka sasa hivi, yani kuanzia sasa hizi na miaka 5 ijayo, ni maanisha kwamba utabiri wangu utakuwa umefika na nitatengeneza kitabu cha kumbukumbu Netflix. Haya yote aliyaongea wakati anachamba. Aliongea wapi? Aliongea pale kwenye ukumbi. Kisema kavideo nilikakata tu, ila yote aliyaongea kwenye ukumbi pale akisema kwamba tumeshazoea, yani naona leo tamasha la leo linaweza likaweka historia. Unaweza ukashangaa mtu mmoja wetu akaja akakamatwa, yani akimaanisha akakamatwa kama vile Diddy alivyokamatwa. Alafu tukabaki oh my goodness, yule mtu pale alikuwepo pale kabla hajakamatwa. Kwa hiyo tutaweka tutengenezeni history. Ndio maana hicho kipengele akasema kwamba kama kuanzia sasa mpaka miaka 5 mtu mwingine akikamatwa, that means utabiri wangu utakuwa umetimia na nitamake history kwenye Netflix.
Unaona kama vile alikuwa anatufungua macho, ila kama vile lawama zilienda sana kwa huyu mdada, na inaonekana, inasemekana ya kwamba hawatamruhusu tena kuingia kwenye hizo tuzo, kwenda kutangaza kwenye hizo tuzo za watu wazito, Global Gold, Golden Globe, hawatamruhusu tena kwa sababu she's talking too much, aliongea sana. Wao si wana uhuru wa kuongea, ila kuna mambo ambayo alienda beyond, ina maana aliwafungua sana watu. Lakini sio the case kwamba eti yeye ndo alisababisha kwa sababu aliongea vile ndo akasababisha moto. Hapana, mambo yanayoendelea kutokea yapo huko nyuma, tunayafumbia macho. Tunayafumbia macho. Kama ushoga, ukiangalia ushoga saizi umeshakuja, wameshauleta mpaka Afrika, wanautaka kufanya ya kwamba uko, yani ni kawaida, ni haki za binadamu na wale watu wajitokeze. Sio kwamba ulikuwa haupo. Mambo ya ushoga, sijui usagaji yalikuwepo hata kipindi cha kina Nuhu, kina nani kule yalikuwepo. Ndio maana Mungu alikuwa akiona yamezidi anawafyeka. Alifyeka Sodoma na Gomora kwa sababu alikuwa amezidi. Akaja akafyeka gharika, akaja akaleta gharika kwenye kipindi cha Nuhu kwa sababu alikuwa amezidi. Ni hayo hayo mambo. Kwa hiyo mambo si mageni, ila mtu akijua kabisa kwamba hii ni aibu na ni laana kwa Mungu, at least wanayafanyia kwa chini. Haikuwa popular kama hivi. Kwa hiyo vile vitendo vilikuwa vinafanyika kwa chini, havijatangazwa, lakini sasa hivi wakataka kuvifanya ni vya kawaida. Yaani vya kawaida kiasi kwamba nionyeshe tu mfano mzuri kabisa ambao uko live. Shule zote za South Africa shuleni wanafundishwa. Yaani wanafundishwa wazoee ile hali. Kwa hiyo hata ukiangalia shule zingine ni aibu. Mtoto shuleni wa kiume kwa sababu kajisikia yeye anataka kuwa mwanamke, ni shoga, anaruhusiwa kuvaa nguo za kike.
Na akaenda nazo shule, na wakati ni mwanaume. Umeona? Unaona jinsi ambavyo Usodoma na Gomora ulikuwa umezidi sasa, yani wameufichua, wameuchokonoa. Kwa hiyo tuongelee ile swala kwa kweli ni kwa kweli wenye watoto ambao wako South Africa, kwa kweli ni jambo la kuwaombea, kuongea nao. Mama kaa na mwanao, baba kaa na mwanao, ongea na mwanao, kwa sababu fursa wote uko wazi wazi, wanaambiwa haki za binadamu, wanafundishwa kuona kawaida. Kwa kwangu nawakalisha chini, nawaambia ole wenu, mnayajua maandiko, ole wenu. Nawaambia kabisa kwamba mnayoona shule ni machukizo ya Mungu. Mmiachie huko huko, yaone, usipingane na Bible. Hata kama wakijaribu, wanajaribu kuipamba pamba ili iwe kawaida, usipingane na maandiko. Ila yote kwa yote ni jambo la kuwaombea. Sasa tukija upande wa hili swala lote, unajua hapa kuna katwisti fulani kanafurahisha, eh? Katwisti fulani kanafurahisha. Hii twist inayofurahisha bwana ni hii ya Trump kuingia madarakani. Alipoingia madarakani akasema sasa hivi natambua jinsia mbili. Ikumbukwe ya kwamba sio kwamba hayajui, sio kwamba hayakuwepo, sio kwamba wale viongozi hajui walichokuwa wanakiongoza.
You still need help from the boss.
Hapana. Hii naweza nikasema kwamba labda huu moto
We need help from the boss. We need help.
umefundisha wengi.
Yeah, we need help. It's all right to say it.
Huu moto umefundisha wengi.
Now, they'll criticize me for that.
Kwa sababu
How dare he say that? How dare he say that?
baada ya huu moto ndo tunaona ameingia kwa surprise.
No, I'll say it. I'll say it. Somebody said to me the
Surprise kiasi kwamba hata kabini yake ilikuwa haijui alichokuwa amekipanga. Yaani wote wanaomzunguka kwa nyuma walikuwa hawajui alichokipanga. Yaani ikawa surprise. Sasa hatujui kama Mungu kaamua kumtumia arekebishe, manake akirekebisha yule tumepona.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female. This week, I will also end the government policy.
Tumepona, tumepona. Kwa sababu ikizuiwa kule na huku patapigwa marufuku, kwa sababu ile kama nilivyoeleza mwanzo kwenye video yangu ya mwanzo kwamba wao ndo wana nguvu ya kufanya chochote ambacho wamekiamua wao wakifanye. Umeona? Kwa hiyo amepiga marufuku kule na huku tutapona. Nadhani kwenye mashule sasa watoto watapona. Ikishapigwa marufuku hakuna tena mtoto wa kujipiga kifua mbele kwamba mimi ni nani, ni homosexual. Hakuna mtoto atakayejipiga kifua, wala hakuna mzazi atakayeruhusu mtoto wake tena afanye kile kitendo kwa uwazi. Kwa hiyo ni vitu vya kuombea. Tukija kwenye nani, kwenye ili baada ya ile swala la moto, watu unajua wamekuwa wengi, wamekuwa homeless, kuna sehemu ambapo wamewekwa kwa ajili ya kujihifadhi, ukiachana na mahoteli watu waliojitolea. Watu sasa hivi huwezi amini, wanamrudia Mungu. Wanamrudia Mungu. Hebu angalia kwanza hapo. Yaani the whole community ilipokaa, wapo wanamuomba Mungu. Wapo wanamuomba Mungu. Wanatubu. Haya, tuje kwenye kuhusu kukataa hili swala ambalo linaendelea. Baada ya kuwa yani moto unaendelea, kila mtu anajisema hawataki kutubu, Mungu akaanza kujionyesha live. Live. Kuna vitu ambavyo vinatokea unusually mpaka tunavyoongea hivi sasa. Hebu angalia hiyo video hapo.
Hapa don't mind about this. Hii hapa ni vifaa vya kurusha juu, ile yule Elon Musk anavipeleka angani, huwa anapeleka kwenye Mars, ana ma research yake huko, anataka atupeleke kule tukaishi. Tuachane na hivi. Kuna vitu ambavyo unusually vinatokea, viangalie hapa.
Anasema jina langu ni Eliki Delgado, ni kapteni wa hii ndege kwa miaka 19, ila nimekuwa kwenye aviation kwa miaka 38. Akupea siku kadhaa kabla ya tukio nilikuwa niko na kapteni mwenzangu, nimefika kwenye ile, nimeweka kwenye ile nini, nimetune kwenye ile mode ambayo inakuwa haina shida. Wenye aviation mnadhani mnaelewa. Tumerelax mimi na kapteni mwenzangu. Ghafla kapteni mwenzangu akaniambia kwamba jamani, ama angalia shooting star, yani zile nyota ambazo waga zinakuwa zinajitokeza. Akasema wakati naangalia vizuri, akumalizia hata yule kapteni mwenzangu akumalizia hata kusema. Na mimi nikashtuka, nikachukua kamera tukaanza kushoot, kuna ni kuichukua kuishoot hiyo nani hiyo nyota waliokuwa wanaiona kama ni nyota. Akasema lakini tulivyokuwa tunaendelea hii haikuwa nyota. Na nikashtuka kwa sababu haikuwa ikimove, bali ilikuwa imekaa sehemu moja na iko kama inazunguka. Wakati tunaendelea kuiangalia nikasema amgoja, kwa sababu ni kitu cha ajabu na hakijawahi kutokea. Ni jamani, msione kwamba ina move, ni mimi ndio nachezesha kamera hapa. Tukajaribu kuwasiliana na wenzetu ambao wako angani, maanake huwa tunawasiliana. Baada ya kuwasiliana wakasema na wenyewe wamekiona hichi kitu kina mwanga mkali sana, kama unavyoona mwanga umepiga kwenye ndege yetu. Lakini na wao hawakuelewa ni kitu gani. Kwa hiyo hizi picha tumerushiana, wao wanashuti ndege ya kwetu, yani wanachukua kamera kuhusu kutoka kwenye ndege ya kwetu, na sisi tunachukua kutoka kwenye ndege ya kwetu kukishuti hicho kinachoonekana pale, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kimesimama ila kinaenda kama around, kinazunguka. Kwa kweli ni kitu cha ajabu sana, hatujawahi ku. Baada ya muda hichi kitu kikapotea. Kwa kweli kilitushangaza sana, na kwa sababu hatujawahi kukiona.
See that one blinking over there?
Oh, at the bottom?
Yeah, it disappears. Those are not planes. They're like kind of. What that is? Is that?
Yeah.
Yeah, there's more over there. Oh, look, more here. Look, look, look. See that one blinking over there?
Oh, at the bottom?
Yeah, it disappears.
Mbona niangalie hivyo? Ehe, haya. Na nyingine hii hapo. Huyu pia ni mtu mwingine ambaye ame zoom na kamera high quality na huwa ana zoom mambo ya angani. Anasema kwamba kwa mara ya kwanza alivyokiona alidhani labda ni sayari ya ile sayari gani ile yenye pete, Venus, ni Venus ile yenye pete, ile yenye pete. Lakini akasema kwamba hii sayari ya Venus, kama nitakosea guys naomba unisamee, ila kitu kama nijazia na nyie hapo kama nitakuwa nimesahau. Ile sayari yenye pete alikuwa nadhani ndio hiyo, lakini akasema kwamba hii sayari huwa haizunguki, yenyewe imesimama. Hichi kifaa kinachoonekana hapa na sio satellite, kwa sababu satellite haiko hivyo. Yaani wao wana uzoefu, wana mambo ya angani, kwa hiyo wakasema satellite haiko hivyo. Ni kitu gani? Pia na yeye hajakiona, hajawahi kukiona. Na walitangaza sana kwenye vituo mbalimbali, jamani, mzumu muone, zoom muone ni kitu gani, mkikipatia majibu mtuambie. Kwa hiyo hakikuwapa watu majibu, ila sasa tuingie kwenye mambo ya Biblia, kimefananishwa na kitu gani?
Yaani ni kama vile wanashindana na Mungu. Yaani kama vile wanajitafuta jinsi ya kufunika tukio. Yaani wametoka kwenye uhalisia kwamba hii haya mambo huwa tunayapata kila mwaka kawaida bwana, mnaunguaga kawaida. Walivyoona sasa dunia nzima macho kwetu, wakaona wachange, wasema oh, kuna watu, oh, kuna watu wamewasha, oh, kuna hichi, kuna hichi, lakini Mungu akaona akamwambia kwamba ni mimi, hebu angalia hapa.
Haya, tukio jingine hili hapa, mtu anaamka usiku tu anakuta mnazi unawaka juu, haijulikani huu mnazi nani kapanda kule juu kawasha.
Jamani, maajabu yanatokea ili Mungu kuwajulisha kwamba jamani, mimi bado nawaadabisha mpaka mshike adabu zenu. Hii video ilichukuliwa na mtu aliyekuwa kwenye ndege ambao bado moto ulikuwa unaendelea, lakini si unajua ndege zilikuwa zinapita. Sasa ndege zilipita maeneo hayo hapo. Sasa huyu akaona kitu cha ajabu, akachukua video. Kama unaona hapo kamshale hapo, ule vimshale vile unaona kuna vibonge, mabonge ya moto. Haya mabonge ya moto ni nini? Na haya hapa ndio alikuwa anaenda sehemu moja sehemu nyingine. Na ndio maana ukiangalia, kama ulifuatilia video yangu ya kwanza, moto ulikuwa unalipuka sehemu mbalimbali na haijulikani umewashwa na nani. Kama unaona kwenye mnazi hapo umewashwa na nani. Kwa hiyo hivi hapa vimeonekana angani vikisafiri. Huyu mtu anazoom ili aone ni kitu gani hichi ambacho kinasafiri kiko na moto. Hapa unaona imetikisika, nakwambia kwamba ni kuna muda yani ilivyokaribia anazoom, si unajua hicho kilikuwa kinasafiri, ndege ikatikisika. Ikatikisika ndege kidogo, yani hali ya hewa ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo ndege ikatikisika na video yake kaikatia hapo. Unaona hapo kaandika kabisa kwamba jamani, na hali ya weather imechange ghafla kwa sababu ya hivyo vitu hivyo. Kwa hivyo hapo vilikuwa vinatoa moto sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Imagine, nikupe mfano ambao unaeleweka. Niambie moto utoke Kinondoni, baadaye uunguze kuanzia Kinondoni ushuke Magomeni, uone ghafla tu moto unazuka Chalinze, au ghafla moto unazuka Gongo la Mboto. Ni vitu unaona ni sehemu mbili tofauti, ukiangalia zina muingiliano gani? Kwa hiyo hizi ndio capture ambazo zime capture nani, video ambazo zimechukuliwa na watu ambao ni wa kawaida kama sisi. Yaani Mungu anataka kuprove ya kwamba ni mimi ndio nafanya hili tukio, ni mimi.
Mpaka wamesurrender, wanaomba saizi, wanaomboleza Mungu at least leta mvua, leta mvua. Wanatarajia mvua labda inyeshe Jumatatu hii hapa ya kesho kutwa, ambayo itakuwa tarehe ngapi? Monday itakuwa tarehe ngapi? I'm talking to you.
14.
Monday.
It's gonna be 27. 27.
Ya hii Jumatatu ya tarehe 27 wanatarajia mvua labda itanyesha, lakini na penyewe sijui. Haya. Imeleta kiukweli, imeleta impact kubwa. Watoto wameshaanza kumrudia Mungu, watu wanabatizwa, waliokuwa transgender wanajirudi. Unajua kwenye hili swala la homosexual kuna wale wa aina tatu, ni aina tatu ama aina nne. Kuna wale ambao ni si riziki kabisa, si riziki kabisa. Hawa ndio anaenda kujibadilisha sasa kwa kule, kwa sababu iko wazi, anaenda kubadilisha mpaka sex, anabadilisha mpaka maziwa anaweka. Wa pili ni wale ambao unakuta ni mzima alafu huku anafanyiwa vitendo, yani anatumika kote kote. Hawa wameonekana asilimia kubwa sana kwamba wanaweza wakarudi kwenye mstari ulionyooka, na wengi sana wamebatizwa. Umeona? Na wale na aina ya ngapi tena ya ni hao hao watatu, ni watatu ambao ni yule ambaye si riziki kabisa, kuna yule ambaye ni si riziki pia ni riziki, na kuna wale ambao hivyo. Sasa wote wamemrudia Mungu, wanatubu kwa sababu wanaona kabisa kwamba mambo ambayo wanaendelea kuyafanya inawezekana ule moto hauzimiki. Yaani imefika hatua ya kwamba sasa na wao wanasema ni Mungu. Ni Mungu. Ama angalia hapo matukio hayo, jinsi watoto wanavyookoka, watoto wanavyozidi kumrudia Mungu, ni jambo la kufurahisha kwa kweli. Mimi nasema kwamba ni hope kwa sisi wa Afrika, ni hope, ni matumaini ya watoto wetu kupona, ni matumaini ya nchi zetu za Kiafrika kupona, kwa sababu wale wakiharibu tumeharibu, wale wakitengeneza tumetengeneza. Angalau tumetengeneza kinchi na kijamii. Ila tunavyojua mzazi
Anza kutengeneza kuanzia nyumbani kwako. Lakini mzazi unaweza ukatengeneza nyumbani kwako, lakini environment ya nje ikafanya unachokifundisha ndani kisipate nguvu. Lakini kama mzazi wa juu kaongea, nani abishe? Jamani, niwatakieni siku njema, asanteni.